Kijana, usiyachochee mapenzi kabla ya wakati wake. Aliyasema haya Sulemani kwenye kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 2 na lile fungu la 7. Sulemani anasema, binti za Yerusalemu, ninawaagiza kwa paa na kwa ayala wa shambani, msiyachochee wala kuamsha mapenzi hata yatakapotoka yenyewe. Sasa hivi imekuwa ni rahisi tu na linaonekana kama vile ni jambo la kawaida kwa baadhi ya vijana kuiamsha mapenzi kabla ya kuingia kwenye ndoa. Utamkuta kijana anasema, anamwandikia ujumbe mfupi binti, anamuuliza, mpenzi wangu umelala? Mpenzi wangu umejifunika shuka? Umejifunika shuka la namna gani? Mpenzi wangu, je, umelala ukiwa umevua nguo au hujavua nguo? Na baada ya hapo wanaanza kujibizana kwa meseji taratibu, na mwisho wa siku wanaanza kuyaamsha mapenzi ambayo yalikuwa yamelala. Na unajua maana yake ni nini hapa? Usimwamshe aliyelala, usije ukalala mwenyewe, walishasema. Kuna vitu ambavyo huwa vinaamsha mapenzi, na kama kijana unatakiwa ukae navyo pembeni. Jambo la kwanza kabisa ni zile SMS zenye uchokozi, zile ambazo ndani mwake zinaamsha hisia fulani. Nakumbuka kwamba hizo hisia zipo, sema tu kwamba zimelala. Kwa hiyo utakapokuwa unamwandikia mchumba wako SMS ambazo ndani mwake zina hisia, moja kwa moja unaanza kuamsha mapenzi. Jambo lingine ni kuangalia picha zenye utupu. Unakuta labda kwenye smartphone ya kijana ana picha ambazo zina mabinti ambao wamevaa utupu, na matokeo yake wanaanza kuamsha yale yaliyolala. Jambo lingine la tatu na la mwisho kwa siku ya leo ni mazingira ya kuzungumza. Unakuta kijana anajaribu kumshawishi binti waweze kuzungumza sehemu ya giza, sehemu yenye uficho, sehemu ambayo hawaonekani, na mwisho wa siku wanaanza kuamsha yale ambayo yalikuwa yamelala. Kwa hiyo mambo hayo makuu matatu yamewapelekea baadhi ya vijana kuingia kwenye tamaa, na matokeo yake kuanza kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa yenyewe, na mwisho wa siku wanaanza kuchokana, wanaanza kuona ni wa kawaida, na mwisho wa siku uchumba unavunjika kwa sababu hakuna uthamani tena na wala hakuna usiri tena. Kwa hiyo naomba tuzingatie ujumbe ambao Sulemani anawaasa vijana ya kwamba usiyachochee mapenzi kabla ya wakati wake.